Siku 7 baada ya kikao na asasi za usalama kutoka kaunti tano za Mlima Kenya zilizoathirika zaidi na uraibu wa pombe, hii leo ilikuwa ni zamu ya wawakilishi wadi kutoka kaunti hizo za Nyeri, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga na Kiambu kujadili swala hili ambalo limekuwa donda dugu. Kikao cha leo kimewataka wawakilishi wadi kutunga sheria moja ndani ya kaunti hizi ambayo itatumika kukabiliana na wanaofanya biashara ya pombe haramu.
And they have agreed that there is urgent need to fix the law, to come up with laws that are deterrent and that will govern the licensing of bars and also spell out heavy penalties for those who violate the law as a way of dealing with the situation.
Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye aliita kikao hiki, amesema shughuli ya kutunga sheria hii inaanza wiki ijayo baada ya kamati ya wawakilishi 20 kutoka kaunti hizo kuundwa leo.
The members of the County Assembly have agreed that there is a gap in terms of the law, and that is why we are having a problem in mushrooming bars and wines and spirits. The law that they'll make to regulate alcohol in this region will be uniform among the five counties.
And alcoholism is now in Kenya recognized as a disease. What does that mean? Or what was the importance of recognizing alcoholism as a disease? One, like malaria, like HIV, AIDS, government can commit funds to deal with alcoholism as a disease and treatment of alcoholism.
It is about our youths na vijana wakikunywa pombe halafu watumie madrugs, then we have no generation. Our generation is finished completely. Even our dear sisters, they will not have husbands to marry them.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wa pia akiwataka wawakilishi wadi hawa kutenga fedha za kuanzisha vituo vya kuwashughulikia waraibu.
We can use our county referral hospitals, our county government hospitals as rehabilitation centers to help treat alcoholism, even as we fight to make sure that not more of our people are getting addicted and getting sick with alcoholism.
Wakati huo huo, takwimu kutoka kwa Wizara ya Usalama wa Ndani imeonyesha kuwa katika operesheni ya miezi 3, lita milioni 1.7 za pombe haramu zimenaswa na kumwagwa, ila nyingi zikiwa za kang'ara, chang'aa na busaa. Nayo misokoto ya bangi iliyonaswa katika kipindi hicho katika maeneo ya kati, bonde la Ufa na mashariki mwa nchi ni zaidi ya 340,000.
Active and very strong.
Kamau Mwangi, K24, kutoka makao ya naibu rais, kaunti ya Nyeri.